Karibu.
Ah! Ah!
We nani?
Ah!
We nani?
Ah!
Eh? We nani kwake? We nani? Eh? We nani? We nani kwake?
Asiacha niongee. Ah.
Eh, ongea haraka. Ongea haraka. Ongea haraka. Ongea haraka.
Nataka tufanye hivi,
Eh. Mm.
tumalize kila mtu tukimtumia yeye.
Mumalize. Kila mtu. Eh.
Yeye tulikuwa tunapanga akienda nyumbani ashopen panga sha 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 sha,
Eh. Eh. Shampanga. Ya. Kila mtu anyonge.
kila mtu sha. Hey, mimi
Kwani wewe nani kwake? Eh.
ni babu yake.
Babu yake.
Hey.
Eh. Na wewe ni mganga na mjani na majini.
Mimi niko nao majini zangu, ukitoka kwao kwa kona nyumba yao niliweka hapo.
Majini zako. Eh. Kwa kona nyumba yao. Uliweka hapo. Ehe. Majini ngapi? 15.
5.
Eh. Eh. Mnaua kabisa.
Tulitoka Iganga ndio tulitoa hizo vitu kwa mto.
Eh. Inganga. Eh. Aha. Mkatoa huko. Mkaweka hapo.
Tukiweka hapo juu mama yao walikuwa na akili.
Eh. Eh.
Brother yake tukamwachanisha shule, sahi anahangaika tu.
Mm. Anahangaika tu. Eh.
Sisi tukuja tukachagua yeye, Rosie, Eliza, Auma,
Eh. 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 Eh.
Okobe.
Okumbe.
Okobe.
Eh.
Yeah.
Eh.
Okobe hataioa.
Eh.
Kupata dem anampea mimba anaenda.
Eh.
Sasa sasa wa pili bwana yake ni mwendawazimu mpaka leo miaka 18.
Eh. Mwenda zimu mpaka leo. Wewe.
Yeah.
Eh.
Tukienda huko bwanake zile vitu zikiamka tunasema oh yeah, tunaziweka hapa.
Mm. Oh yeah.
Anakimbiza sister yake anataka kumuoa na bwanake achi hata ipona jo itoke ikikuja ikienda hata ipona.
Eh. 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 Hata ipona.
Hatutaki hata.
Eh.
Alikuwa mwalimu wa secondary na hata ipona.
Eh.
Hizi miguu zetu hawataipona.
Eh. Eh.
Wamekimbia kwa kanisa, wamekimbia kwa waganga, mpaka tuko na kitu wakiona hapa.
Eh. Eh. Kwa kiuno.
Hiyo kitu nikisema inajua kenye inaangalia kila kitu.
Ya. Eh.
Kwao watu kwa mwezi mmoja walizika watu 5.
Eh. Watu watano mwezi mmoja.
Yeah.
Eh.
Tukamaliza wote.
Mkamaliza.
Sasa tunangoja mama yake anaenda, baba yake ataenda, wabaki kama wanahangaika, wasiona hata sisi ndio tulikuwa tunachangamka sasa mali ya baba yao hiyo.
Mm. Eh. Ataenda. Eh.
Hizo ng'ombe nataka ziishe zote.
Zishe.
Hii matanga ikiisha wanakata hii, hii ikiisha wanakata hii.
Wanakata hii.
Alafu kuna chui yangu, hiyo chui tulikuja tuliweka, ya tuliweka hapo, inakula mbuzi, inakula, haikuli nyama, ni matumbo tu na maini za vitu ya tunaiweka hapo.
Eh. Chui. Eh. Eh. Mm. Ya. Eh.
Hizo nyama wakikula hawana akili, wanachanganyikiwa tu kwa boma yao, wanakaa ni kama zile vifaranga nye zimetoka kwa zikizunguka, hawataifanikiwa.
Eh. Anachanganyikiwa. Eh. Anachanganyikiwa. Eh.
Kwanza huyu mtoto ni mwakili.
Eh. Huyo. Eh.
Ukijaribu mwambie kuna kukula kwetu, haezi.
Eh.
Hata ukimwambia ametoka wapi anasikia njaa, haezi.
Hawezi. Eh.
Hata ukimwambia kuna maji. Lakini tukatuma mtoto wangu anaitwa Recho, akaenda akachukua nguo zake za ndani na akatukatia uniform yake, na alikuwa na business kubwa huyu, ukimwona hivi.
Eh. Mm. Recho. Eh. Mm. Eh.
Tukamwomba shilingi 5 tukaifunga mpaka sasa hata kuna pesa akipata anazikula tu, nyama kuku, nyama kuku, nyama kuku, nyama kuku, haiwezi fanikiwa.
Eh. Mkafunga. Eh. Eh. Hamtaki. Na mzee wake.
Mzee wake tulikuja tukamuita, alikuja siku moja nyumbani akitufanya my husband hakuna kazi, tukamwambia sawa sawa.
Eh. Mm. My husband.
Sasa akakuja Christmas akaleta vitu, hizo vitu hatukupika, tulipelekea hizo vitu ziliania na mpaka leo ziko.
Eh. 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 Ziko hapo.
Hata juzi mamaka alinunua shamba, hata jenga.
Eh. Ya.
Watakwama hapa Nairobi na watakufia kwa mfereji, waende nyumbani.
Wani nyumbani. Maisha yangu kabisa.
Nataka tu
Na nyoka ni ya nani?
nyoka ni mimi Malaba.
Malama.
Malaba.
Ni wewe.
Hiyo nyoka yangu inaitwa Sheri. Sheri imevaa iko na ring ya red na kitambaa.
Haya.
Sheri ni mkubwa akisimama kwa barabara.
Eh.
Kila mtu anakimbia. Na ni saa 7 unapata tunamletea uji.
Eh. Sheri.
Sheri kunywa.
Anakunywa. Eh.
Alafu kuna kanyoka na kamnyama tuliwadanganya ati anti yao. Wanalisha mali yetu.
Eh.
Tunadanganya is it wa anti? No, ni mali yetu. Kama
Kabisa.
wote.
Eh.
Kuna sister yake anaitwa Uma.
Eh.
Uma hatazaa.
Au mata
Akipata mimba unatoa.
unatoa. Eh.
Akipata mimba unatoa.
Mm.
Hata huyu ametoa zake zimetoka 4.
Ai, huyu ine.
4. Hata tunataka abebe hivi ikifika 9.
Eh. Eh.
Kenda kuzaa akufe na yeye kabisa.
Eh. Akufe naye kabisa.
Hata tutaka hata aonekane.
Eh.
Asahau. Zure tulikuwa tukamwonea huruma akazaa, kuna mwenye ako nyumbani.
Mm.
Wako na watoto wawili wasichana.
Na mnajua Mathare, mlimwonea huruma. Mnajua Mathare? Ona Mathare basi. Ona Mathare. Ona Mathare. Ona Mathare. Chukua vitu zako. Chukua haraka.
Chukua. Chukua.
Mwachilie.
Chilia.
Twende wapi?
Utamwachilia. Eh?
Twende wapi?
Mwende Mathare.
Hatuendi.
Mathare ndio kwenu.
Hatuendi.
Amwendi?
Hatuendi.
Eh. Amwendi?
Tukifukuzwa, tukitoka hapa, wake tutapigwa.
Eh? Eh. Mtaenda wapi? Eh. Mnajua kuzimu basi. Eh? Sasa mjui Mathare. Na kuzimu? Eh?
Akifikiri tulitoka.
Kuzimu.
Uwe.
Kuzimu haraka.
Kuzimu.
Harakisha.
Yes.
Harakisha. Chukua mizigo.
Harakisha. Chukua.
Chukua yote.
Chukua.
Chukua yeye.
Chukua.
Chukua haraka.
Chukua.
Chukua dunia.
Chukua.
Toa kifo haraka.
Toa.
Toa kifo.
Toa.
Toa kifo.
Toa.
Toa kifo.
Toa.
Toa kifo.
Toa.
Eyes on you. Eyes on you.
Toa.
Eyes on you.
Toa.
Eyes on you.
Toa.
Every farmer.
Toa.
Ibomoa sasa.
Toa.
Bomoka sasa.
Bomoka.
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 Bomoka haraka.
Bomoka.
Bomoka haraka.
Bomoka.
Bomoka haraka.
Bomoka.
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 Bomoka haraka.
Bomoka.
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 Bomoka. Toa majini.
Bomoka. Toa.
Bomoka haraka.
Bomoka.
Bomoka haraka.
Bomoka.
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 Bomoka haraka.
Bomoka.
Harakisha.
Yes.
Harakisha. Harakisha. Enda chini.
Chini.
Enda chini.
Chini.
Chukua mizigo yako.
Chukua.
Mizigo. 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 Chukua mizigo. Ita wenzako. Waite. Waite haraka. Waite haraka. Waite majina. Waite majina. Waite majina. Waite haraka. Kimbia kabisa. Kimbia kabisa. Kimbia. Kimbia kabisa. Kimbia kabisa. Waite kabisa. Waite wote. Waite wote. Waite wote. Waite.
Adija, Adija, Okepa, Omari, Anjero, Etiang, Malaba, akikujeni kuna kifo.
Eh? Eh? Eh. Mm. Eh. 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 Kujeni haraka. Waite haraka.
Tunaenda, tunachoma, tunachoma, tumeenda, tumemwachilia, tumemwachilia watoto wake, watoto wao, wandugu zake, watu wote
Ndio. Mnaenda kabisa. Mnaenda. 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 Achilia kabisa. Kabisa. Waachilie. Waachilie. Waachilie kabisa. Ama kabisa. Enda kuzimu. Nini umeweka hapo? Nini umeweka hapo?
madawa, vitu zetu.
Eh? Vitu zenu. Toa haraka. Toa haraka.
Toa.
Toa kabisa.
Toa.
Toa kabisa.
Toa.
Toa zote.
Toa.
Toa zote.
Toa.
Toa kabisa.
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 Toa.
Umetoa yote. Eh? Aya, chukua hilo umebakisha yote uende kuzimu sasa. Ona kuzimu. Ona kuzimu.
Zimu.
Unaona kuzimu.
Zimu.
Unaona kuzimu. Fungua mtoto.
Zimu. Fungua.
Fungua mtoto. Toa kifo kabisa. Toa kifo. Toa kabisa. Toa hiyo kifo. Toa hiyo kifo. Toa hiyo kifo. Toa kabisa. Toa kabisa. Toa kabisa. Kimbia sasa. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. Nduru kubwa, enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. 1 2 3.
Funguliwa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Nikasema njoka akaachiliwa.
Nikasema joka akaachiliwa.
Angojile mama akijifungua kule ile mtoto. Sasa wanasikia vizuri. Sasa wameanza kufunguka. Eh? Lakini wanasikia tunapiga story tu. Sasa tunapiga story hapa. Habari yako mama? Unasikiaje sasa? Kwani ulikuwa unafanya nini huko? Umefikaje huko? Eh? Haleluya.
Amen.
Sasa mimba ine zimeenda wapi zako?
Mimba nne zako zimeenda wapi?
Eh?
Zilikuwa zinatoka.
Zile zimefanya nini? Zinatoka. Inaona mguu mimba inatoka. Umeona wanga aje? Haleluya.
Amen.
Nne.
Ikifika 4 months
Ikifika 4 months.
Zikifika 4 months zinatoka. Sasa hii imepita imefika ngapi? Hii iko na miaka ngapi?
Imefika ngapi?
Hata juu.
6.
Oh. Oh. Mungu atakubariki na atakusaidia.
Amen.
Sasa utajifungua vizuri.
Tutajifunza.
Sasa ni wakati mgani kwenu mlizika watu watano mwezi mmoja?
Ilikuwa juzi mwezi wa saba.
Eh? Unasikia zaidi ile inarekodiwa hapo? Eh?
Mwezi wa saba.
Mwezi ya saba. Mkazika watu watano wakifuatana
Kwa mwezi mmoja.
kwa mwezi mmoja. Babu yako wapi?
Babu alikufa tu hiyo mwezi wa saba.
Eh?
Alikufa huo mwezi wa 7.
Eh?
Alikufa huo mwezi wa 7.
Hata alikuwa huyo mwezi ya saba. Huyo babu yenu. Oh. Na sasa hiyo nyoka apart from sasa hiyo umetuambia jirani, hiyo yake iko wapi mnaita sheria? Nailisha uji. Hebu niambie historia yote tena. Nifungulie, nilikwambia nifungulie moyo. Nisema kabla muingie, ukiwa umeingia hapa Mungu ana kusudi na wewe.
Amen.
Amen.
Nilisema hivyo.
Mm.
Na ukija fungua moyo wako nikusaidie, maana huwezi kuja hapa bure. Leo sio siku ya deliverance, siku ya 1 on 1. Haleluya. Lakini nimesikia nisiachane na yeye, maana nikimwacha kuna mauti iko mbele ya mauti iko mbele yake.
Mbele yake.
Sasa haja gani kama kuna mauti iko mbele yako nikuache na kufa na ulikuwa kwa kanisa? Si nini kuokoe?
Yes.
Anaelewa? Sasa hiyo nyoka iko wapi mnaita sheri? Nini sio sheri? Eh?
Hiyo nyoka
Mnaimpea, ilikuwa inapewa uji.
tulikuja, kuna aunti yangu ako na hiyo nyoka but tunamwita ni aunti but alinunua shamba nyumbani
Eh? Nani?
Auntie.
huyo mama.
Aha.
Sasa na alinunua shamba akaanza kutuambia ati mkaenda kupenya kwa hiyo kichaka, muangalie hiyo kichaka kulikuwa na tumuchwa. Mchwa zilikuwa zimejaa. Sasa sisi tulikuwa tunakuanga na ile kelele ya kukuja kujidunga hiyo nyoka ya.
Kelele.
Naenda kuzidunga hiyo nyoka.
Eh.
Sasa penye nyoka ilitoka, tukaona huyu mama amekuja na besheni kwa kichwa.
Eh.
Kaza akatuambia mwenye ako mwoga aiza kaangalia hapa. Lakini huyo mwenye ako na roho ngumu, mimi nikasema mimi nitaangalia. Juu mimi lazima mimi nataka nihakikishe nyoka inakunywanga uji aje. Uji ikapoeshwa, ikaekewa hapo chini. Zilikuja chura tano, nyoka mbili kubwa na chui.
Na chui.
Yeah.
Chui katoka kwa shimo.
Chui kuna kisuguu.
Kisuku. Aha.
Hiyo kisuguu, yeah.
Wamejengea.
Hiyo kisuguu kila siku asubuhi anaenda anaifagia.
Eh. Eh. Aha.
Ikifika saa 7 huyo mama lazima aipeleke kuku pale.
Eh. Eh.
Mimi kila siku na kierere yangu nilikuwa namfuatanga nyuma polepole, niende nihakikishe nione nini inaendelea.
Eh.
Sasa siku moja nikuja nikaenda nikaiona hiyo kitu. Ilikuwa saa 7, nyoka ikuja ikaniuma mguu. Saa 7 nyoka.
Chui. Nyoka.
Saa 7 sasa nikuja nikaenda nikaanza kuelezea kila mtu.
Eh.
Yeah.
Oh.
Kuelezea kila mtu. Baada ya kidogo tu sister yangu akapata safari, alikuwanga shule, akapata ajali. But watu wote hawakuumia kwa gari, lakini yeye ndiye aliumia peke kwa gari juu ilikuja kitu kuja ikamng'oa jicho.
Mm.
Sasa kuna jicho moja.
Sasa tunasikia maneno sasa alitoa roho ya hasira ya kuua. Sasa umetuambia hapa sasa walikuwa wanataka waende nyumbani wachukue panga mzuri ukate watu wote wote.
Hiyo kitu nilikuwa naongea kawaida.
Ulikuwa unaongea kabisa.
Mwenye amepiga mamanga atajiona.
Yep.
Hiyo nilikuwa naambia hata bwanangu, hata nilipigiwa tu simu nyumbani nisikie tu ati huyo mtu wako.
Eh. Eh.
Kasema lazima niende nifanye kenye nitafanya nyumbani.
Waue wote. Sasa hiyo roho ya chui ya kuua, kumwanda mtu. Eh? Simesikia ile niwaambia wacha kula kula kwa njia vile mambo ya kula kula vile iko. Tumesikia? Na je, nikiona naona ningali kwa pasa na mambo ya kula kula nilikuwa kwa nini hapa? Sasa sister yako nani ameoleka na mwenye ako na kichaa?
Sistangu mkubwa.
Sister yako mkubwa.
Alikuwa ameolewa juu sistangu alikuja tukaenda tukaishi naye.
Eh.
Akamlelea watoto wake wawili.
Eh.
Sasa baadaye bwanake akakuwa mwendawazimu.
Na kwa mwendazimu. Na hao mazai. Na hao mama na nani? Huyo dada yako mdogo.
Auma.
Eh.
Ako tu.
Ako tu. Na anje iza tangu.
Hajazaa tangu. Akipata mimba zinatoka.
Kama hizo ako tu. We. Lakini Mungu atakusaidia na Mungu atakutenda mema. Amen. Na sasa hiyo chui kujenga boma yenu, Maanake sasa umetuambia kwa hiyo mboma yenu hapo kwa kona, hapo ndio babu aliweka hizo vitu zake hapo.
Kuna babu yangu alibaki nyumbani.
Eh?
Babu alibaki nyumbani kwa boma.
Eh.
Sasa akikujanga nyumbani, huwa ananipenda sana. Lazima akikuja nyumbani, kuna ile tumandazi za ushago tunapika na ndizi.
Tumandazi. Eh.
Tunapika na ndizi. Sasa hizo mandazi akikuja, ananiambia bibi yangu kuja. Sasa mimi nikichukua hizo mandazi, mimi sitazikula. Naanza kuzigawa kila mtu nyumbani. Na huyo babu alikuja, alikuwa tu sawa, lakini mguu moja imefura.
Ni nguo yangu imefura.
Moja iko black, moja iko brown sawa.
Eh. Hayo umetuambia hapa. Mungu atakusaidia, Mungu atakuonekania. Kuna hizi shopping mzee wako alipeleka huko kwenye nyumbani na wakachukua na wakatumia. Sasa natumia mpaka saa hizi laliwa na hiyo nyoka. Unajua mahali waliweka kwa hiyo nyumba? Juu nasema mpaka saa hii kutoka Disemba ziko.
Shopping nilipeleka, niligaa kila mama.
Eh?
Kila mwanamke niligaa nyumbani. Sasa mama zangu niligaa kila mama shopping kwa nyumba.
Eh.
Sasa sijui walizitumia ama sijui.
What? Sasa sio nilikuwa nakwambia unaweza muombea namna gani? Wewe ulikuwa unamwombea mzee ya nini? Uombe chui. Lakini sasa nimekufungua dada, utakaa vizuri na huyu mtoto atazaa vizuri. Sasa hata kufa manake walikuwa wanangojea ukizaa hiyo miezi 9 ikiisha wachukue na waue wewe. Manake umekuwa umeshamaliza kazi yako. Yule anataka wakutumikishe huo hao wengine wote. Alafu ukishawaua sasa na wewe sasa wakumaliza ukizaa mgani. Ndio sababu umekataa kutoa huyu. Manake ni mtego wako. Unaelewa? Lakini nimekuombea, nimekufungua, usirudi kwa tena. Na ukapata kuwakomboa na ukapata kuwafungua. Na usiue na usimwange damu tena. Maana hii roho ya chui kumwanga na kutoa hiyo nyama toka kule. Na kazi nyingine. Amen. Semeni Yesu ambariki na akamsaidia.
Bwana Yesu ambariki na akamsaidia.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, na neno ukombozi na uponyaji, na neno uponyaji katika nafsi yake na hata katika moyo wake, mfalme wa Israeli.
Ndio Bwana. Yes.
Naomba sasa akapata kupokea amani kuanzia sasa, na hata akapata kupokea utulivu my Redeemer.
Ndio. Yes.
Na mrengeshea uzima na baraka, na mrengeshea kibali kikubwa kutoka moja mbinguni.
Ndio. Yes.
Yesu kaanza kumsaidia kuanzia sasa, na hata kaanza kupata kwa muangazia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio. Yes.
Naomba akapata kufanikiwa, naomba akapata kunawiri, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na naomba na useme amen.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana kubariki na kutenda mema.
Amen.